Asante sana wa Kenya, kanisa pamoja na ulimwengu. Mungu awabariki sana na awatendee mambo mema. Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu. Mimi nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Kwa hivyo ninamshukuru na ninamuinua sababu ni Mungu. Mimi ni mchungaji katika shina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry ambaye senta yake ni hapa Dagamatu. Dagamatu iko ukiwa Githurai, haswa Githurai, ukiwa Githurai kuna pale Kasmart ya nje kuna ile Kasmart ya 45 hapo nje, kuna gari zinabebaga hapo saa 14 6 86 7 6, hizo gari dogo ziko hapo. Kuna gari inaonyeshanga inaendaga Dagamatu. Kwa hivyo ukipanda hiyo gari hapo ukiwa Githurai inakuleta hadi Dagamatu stage. Ikikuleta Dagamatu stage, kanisa iko just opposite, iko karibu na garage. Shamba ya kanisa na ya garage imepakana pale, na hakuna garage ingine hapo Dagamatu isipokuwa hiyo. Ukifika garage already umefika kanisani. Kanisa nimesema ni Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, center yake ndio hiyo, na hapo ndipo mimi nakuaga mara nyingi zaidi. Watu wa Mobi, watu wa Progi, Sedikona, Mwihoko yote pale, hata hapa Sukari na part of Mwiki kule, huko kuote Maguo, Kwang'ethe huko kuote. Na walika kwa mkesha ambao tutakuwa nao hapa kanisani tarehe 31 ni Sunday, itakuwa ni Jumapili ijayo jioni. Tuna mkesha wa kuvuka mwaka na ni wa muhimu sana sababu ni vyema kusikia ya mwaka ujao. Na usikie machache ambao ni ya mwaka umepita, na ndiposa watu waweze kurekebisha mahali mtu anaweza kuwa amefanya makosa, na mwenye tajizi ako sawa azidi kuendelea na kumtii Mungu na kumheshimu. Kwa hivyo nakuitia mkesha na kukaribisha zaidi ya sana katika huo mkesha ambao utakuwa hapo katika hiyo kanisa Dagamatu. Iko karibu na garage, nakwambia shamba la kanisa na la garage ya imepakana tu hivyo, na tunafurahia tunapoalika hiyo kesha. Itaanza masaa ya saa 3:30, saa 4. Kwa hivyo saa 3 unafaa kuwa umekalia kiti, saa 3 utakuwa umekalia kiti. Saa 3 hivyo na nusu kanisa itakuwa ama kesha itakuwa inaanzia, ndiposa tusikie, tusifu, tuombe Mungu, tumshukuru, tumsifu. Dakika ya mwisho tuweze kusikia ni aje Mungu anataka nasi na mwaka wa 2024 tutabarikiwa sana na tutatendewa mambo mema. Kwa hivyo nakualika na usikiwe ukiwa karibu sana mahala pale. Nimesema kufika ni saa 3 ndio watu wawe settled have an hour. By saa 3:30 hapo kesha itakuwa inaanza na ni mpaka asubuhi, na tutabarikiwa sana, tutatendea mambo mema. Niitie rafiki yako mmoja hapo ama wawili, ndipo ndio wasikie ya mwaka mpya. Na hata kama mtu ameokoka anafaa kujua ya kwamba pengine huu mwaka unaenda kuisha 2023, kuna hapa na pale amekosa kufanya mambo kama mapenzi ya Mungu ama amekosa kufurahisha Mungu sababu ya jambo hii ama lile lingine, na ni vizuri kuelewa ya kwamba Mungu ni Mungu, lazima afanyiwe kazi, lazima afurahishwe, na pia tuelewe Kenya yetu tunahitaji kuitabiria mambo ambayo ni mazuri, na pia tuiombee usiku ule. Kwa hivyo ubarikiwe sana unapojiandaa kuja mahala pale Dagamatu stage, karibu na garage sana pale. Sabara kanisa na garage limepakana tu, limepakana ni kama ploti hii na hii sasa, zimepakanishwa tu na mpaka ploti hii na hii ingine. Hapo kuna garage na ni garage kubwa. Kwa hivyo ukija pale tutakuta mahala pale, tutafurahia tunapovukisha mwaka pamoja, na pia tuelewe ya mwaka ujao, ndiposa tuweze kumfurahisha Mungu na nchi yetu pia tuweze kuiombea izidi kuenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Mbarikiwe sana, mtendee mambo mema na tena zaidi nimeshukuru sababu yenu, na tuombeane mpaka wakati huu ufike, tukutane pamoja, tumshukuru Bwana na tumuinue, na tutazidi kubarikiwa. Asanteni, Mungu awabariki sana, tendee mambo mema. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, and welcome to that overnight kesha at Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry Center here at Dagamatu, just near the garage, Dagamatu stage near the garage, and you shall be very much blessed as we have that overnight kesha together. It will be a blessing one. It will be a prophetic kesha. Feel welcomed and feel at home that day. That the first is on Sunday, and we shall thank God because of you joining us and listening and hearing what God wants us in a new year. That one is 2024. May God bless you as you feel welcome. Welcome, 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 welcome. Thank you, thank you, thank you.